Kuna baadhi ya watoto ambao wanapata shida ya obesity na kusema la kweli si shida yao. Inachangiwa na madawa, inachangia na baadhi ya magonjwa ambayo kusema la kweli yamezaliwa nayo. So la jambo hili lazima tulizungumze. Kwa hakika kuna baadhi ya watoto wanazaliwa na magonjwa tofauti tofauti ambayo yanajitokeza kama obesity. Kuna baadhi ya madawa ambayo mtu hana budi nayo
Kwa sababu yatibu ugonjwa mwingine.
tibu mgonjwa mwingine ambayo lazima yule mtoto atumie, ambayo inaweza kuchangia mtoto kupata obesity ama uzito kupita kiasi.
Ayatumie. Naam. Uzito. Naam. Unene. Naam.
So dawa tofauti tofauti, magonjwa tofauti tofauti, lakini hii ambayo iko kwenye control yetu ni hii ambayo mimi nazungumzia kuhusu imbalance. Okay, ambayo tumezungumzia immobilization, mambo ya aitwaje vyakula fulani fulani. So katika hivi vyakula
Naam.
zamani ilikuwa ni tunazungumzia kuhusu vyakula ambavyo viko rich in fiber.
Okay.
Uchemshua muhogo wako ule usubuhi na yes, viazi vitamu.
Na viazi tamu.
Okay. Siku hizi breakfast ni nini? Ni viazi, kama si viazi karai saa 4 utakuwa ni mkate wa
Wa maji ule, wa mafuta ule, mayai pale,
yes, wa bofulo ama nini ama nini na mayai, na juu yake tutaweka nini?
Blue Band ile, jam, naam.
Yani vitu vya kupaka tofauti tofauti. Tayari vile vitu vina mafuta. Ule mkate hautengenezwi bila kutiwa mafuta pale ndani. So nimesema si vibaya kuwa na mafuta, lakini ni balance.
Imbalance, intake ikiwa nyingi mna shida.
Yes. So katika mambo yote ambayo tutazungumza ni kuwe na balance tofauti tofauti. So je, tunaweza kurudi nyuma tukasema tutaanza lishe bora, tuende kwenye vyakula vya asilia? Si vibaya.
Si vibaya.
Si vibaya. So vyakula ambavyo vinaweza vikaturudisha nyuma, visichangiwe zaidi obesity, vipungue, yes.
Vipunguze. Naam.
So punguza vile vyakula vya mafuta. Katika culture yetu especially hapa Uswahilini, twapenda vitu vya mafuta na ni si vibaya.
Na si vibaya.
Mkate ya sinia, chapati, vitumbua ni sawa, vitumiwe, ni culture, lakini kula kwa wastani.
Naam. Kula kidogo.
Yes.